Kwanza nakushukuru wewe kwa mapokezi mazuri wakati anakuja kuripoti, na nawashukuru watumishi wote kwa mapokezi mazuri na kwa ushirikiano mliomuonyesha kwa muda wa kipindi kifupi alichokuwa hapa, kipindi cha masaa kama 3 au 4. Kwa ameomba nifikishe hizi salamu, anakushukuru sana. Lakini la pili, anasema alitamani awepo kwenye kikao hiki. Kikao hiki cha baraza, kikao muhimu ambacho kinaenda kujadili bajeti ya wilaya yetu. Lakini ameniomba kwamba anatambua kwamba waheshimiwa madiwani ndio sauti ya wananchi, wameaminiwa na wananchi na wanawakilisha kundi kubwa la wananchi huko wanakotoka. Kwa hiyo alitamani sana kukutana na waheshimiwa madiwani kabla hajaanza kazi zake. Atafika tarehe 8, lakini ameomba Mheshimiwa Mwenyekiti tarehe 9 awe na kikao rasmi na waheshimiwa madiwani. Kikao hicho ameomba kiwe kikao cha kujitambulisha, lakini alitaka abadilishane na apate kusikia kutoka kwa madiwani, kwa sababu wao ndio walio karibu na wananchi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari tumeshamuomba mkurugenzi tuone atakavyoweza kuendesha kikao hiki na kukutana na waheshimiwa madiwani. Lakini mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti ameniomba niwatakie kikao chema, mkutano mwema, mkutano wa budget, na akaniomba niandike nisome hayafuatayo kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, nina kikao hiki ni muhimu, ni mategemeo yangu kwamba mtakiendesha kisayansi. Bajeti ni mchakato, unapita kwenye vikao vingi na mwisho mchakato ule unamalizikia kwenye kamati ya chama ambayo inajumuisha madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Na nimesikia asilimia 99 kamati ile inajumuisha madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninaamini kikao hiki kitakuwa kifupi sana na mtakiendesha kisayansi. Mwisho wa kunukuu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuruni sana, asanteni sana.